Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ndugu zangu, leo tunashukuru sana, nimetembea katika maeneo ya kwenye mimea miti mbalimbali, alhamdulillah. Lakini leo nimekusudia kuzungumzia huu mmea huu. Huu mti unavyouona, uangalie vizuri sana. Mmea huu ni katika mimea ambayo ina majina mengi sana. Moja katika majina yake, mmea huu unaitwa mbwakabwaka, na wengine mmea wanauita mcha usiku. Lakini pia vile vile mti huu pia vile vile wengine wanauita kwa maana ya kiboko ya uchawi, huu mti unavyouona. Lakini kadhalika vile vile mmea jina lingine ambalo watu wanauita, wengine wanauita moyo moyo, moyo moyo, lakini jina lingine ni mtamba kuzimu. Sasa huu mmea kwa nini umeitwa majina ya maajabu? Ni mengi tena yote ya kuusifia, kwa maana kuashiria ni kiboko ya uchawi. Mmea huu unaweza ukafanya lolote, lakini moja katika kitu cha siri ninachokwambia, huu mmea ukiusemea jambo lako fulani, basi unafanya hivyo. Sasa una faida nyingi sana. Leo niko na wewe ndugu yangu na kusudia kukujulisha faida zake muhimu kabisa kabisa za mmea huu ambao unaitwa mtamba kuzimu au moyomoyo au mbwakabwaka. Tuwe makini katika kunisikiliza ili upate faida kwa uzuri kabisa kabisa insha Allah. Naam, mmea kama unavyoweza kuona ni katika miti ambayo ina faida nyingi sana. Lakini moja katika faida za mmea huu ni mmea ambao mizizi yake ni tiba nzuri kabisa kwa tatizo la nguvu za kiume. Pale unapochukua mzizi wa mti huu wa moyomoyo, mzizi wake ukauchimba hapo chini. Baada ya kuchimba mzizi wake, alafu changanya na mjafari, alafu utachanganya tena na mzizi wa mpingo. Inasaidia sana kutibia tatizo la nguvu za kiume. Lakini si hivyo tu, pia vile vile inatibia tatizo la tego. Kuna wale ambao wamelogwa uchawi wa tego, umetegewa wewe ukafanya tendo la ndoa na mkeo, matokeo yake tego likakukamata, basi mzizi huu utakusaidia pale utakapochanganya mzizi wa mti huu na mzizi wa mjafari na mzizi wa mpingo, hiyo inshallah itakusaidia. Lakini si kwa mke peke yake, hata mwanamke mmewe ametegwa, pale anapofanya tendo la ndoa naye akaanza kuathirika kiuchawi, pia akichumia vitu hivyo vitatu, basi inshallah vitamsaidia. Hii ni miongoni katika faida za mmea huo. Lakini pia mmea huo unavyoweza kuona hapo ni tiba ya jini linalopiga makelele. Kuna wale ambao wana vijini vinapiga makelele ovyo, likipanda linapiga makelele, kunyamaza linyamazi, atalia hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni au masaa matatu manne, jini anapiga makelele tu. Basi pia vile vile chemsha mzizi huu wa mti huu pamoja na moyo wa mbuzi. Utachukua katika mbuzi, mnyama mbuzi, chukua moyo wake, chukua mzizi, changanya, alafu upike. Baada ya kupika watakuwa anakunywa kidogo ndugu yangu asubuhi na jioni. Basi inshallah tatizo lake hilo la majini kupiga makelele litaondoka. Lakini hata kama jini anapiga makelele, ukichemsha ukimpa tu pale pale, jini huyo atakuwa ni mwenye kuacha kupiga makelele. Lakini si hivyo tu, pia inasaidia kwa mtu ambaye ameharibiwa akili. Kuna mtu mwingine yeye ameharibiwa akili, aidha amepumbazwa, mtu ambaye anasahau kwao kwa sababu ya mahaba, anasahau familia yake, anasahau aidha watoto wake, anasahau mkewe, au anamsahau mumewe, au anasahau kitu fulani, kafanywa uchawi wa kupumbazwa kimahaba, kiasi ambacho yeye huyu mtu anakuwa yani kapumbazika, hata ukimwambia vipi kwa fulani mbaya hawezi kukuelewa. Basi miongoni katika dawa ya kumuopoa mtu kuondokana na kupumbazwa, chukua mzizi wa huu mti wa moyomoyo, pia vile vile changanya na huyo huyo na mbuzi, kwa maana moyo wa mbuzi. Kisha baada hapo mtu atakapokuwa anakunywa itasaidia tatizo hilo kuweza kuondokana. Hii ni faida mojawapo ya mmea huo. Mmea huu una mambo mengi sana. Mmea huu unaondoa uchawi pale utakapotumia kwa kula au kuoga. Na mmea huu pia vile vile unaondoa uchawi pale unapouchoma katika nyumba yako. Ukichukua aidha mizizi yake kisha ukaamua kuchoma, basi alhamdulillah inasaidia sana kuondosha uchawi katika eneo hilo. Lakini pia Huu mmea wa mtamba kuzimu kama nilivyokuambia ni mmea ambao una majina mengi. Miongoni katika jina lake inaitwa mchawi, uchawi au mchawi mweusi au mcha usiku au mmoyomoyo au mtamba kuzimu. Uangalie kwa makini sana ndugu yangu, katika maisha yako utaweza kukusaidia. Huu mmea pia una faida kama una ndugu yako unahisi amechukuliwa mzukule, kwa maana unahisi kabisa kuna yule mtu ambaye anaweza akafa alafu ukakuta muda mwingine anaonekana mpaka imani kwamba akachukuliwa mzukule inapatikana. Unapotaka kumsaidia ndugu yako yule alichukuliwa mzukule ili aweze kurudi, basi chukua utachoma huo mmea, aidha majani au mizizi, choma, lakini huko umefunga na gomba la mdizi, jani la mdizi. Unachukua jani la mdizi lile unalifunga, alafu unachukua na mzizi wa mti huu wa mmoyomoyo mtamba kuzimu unafunga pamoja, alafu unachoma kwa manuizo ya kumuita. Kumbuka, fanya hivyo kwa siku 3, kisha baada hapo kaa siku 7 kusubiria majibu ya ndugu yako kuweza kutokea, hatimaye na kumkamata na ufate utaratibu mwingine. Huu ni mmea wa maajabu sana, una uweza wa kumrudisha ndugu yako aliyechukuliwa mzukule. Na unaweza ukashangaa kwa nini elimu hizi tunazifundisha kirahisi rahisi. Tunafundisha kwa sababu ya kusaidia jamii, na tumeamua kuja porini, kuja kwenye miti. Tunajua changamoto ni kubwa ya kukaa kwenye miti, lakini yote tunafundisha ili kuweza kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia vile vile mmea huu unasaidia tatizo la chuma ulete. Kama unafanya biashara ambapo kisha biashara yako pesa zinapotea, nini ufanye? Ukishachukua huo mzizi wake huo uponde uponde, alafu dekia katika eneo lako lile la kazi, au unaweza kumwagia mwagia, au ukachukua ule unga alafu ukaweka katika pembe 4 za eneo lako la biashara. Basi moja katika faida yake hapo, aweze kuja mtu kuweza kukuibia pesa katika mazingira ya kichawi. Lakini pia mmea huu unasaidia kwa tatizo la nyumba ya watu wanaogombana. Utakuta kuna baadhi ya familia zinagombana, hazielewani bila sababu ya msingi. Kaka, dada, mjomba, shangazi, watu wote wanagombana, hawaelewani. Familia iliyopigwa mfaraka. Nini cha kufanya? Basi chukua mzizi huu. Leo nadili sana na mzizi sana wa umea. Siku nyingine nitazungumzia majani, lakini leo nazungumza sana mzizi wa umea. Unaochukua umzizi baada ya kuusaga vizuri, alafu pigia deki katika nyumba yenu hiyo, basi tatizo la magomvi litakuwa ni lenye kuondoka. Na magomvi haya si ya familia tu, hata ugomvi wa mke na mume au ugomvi wa bosi kazini, vita ni vikubwa, maneno ni mengi, watu hawaelewani, basi inshallah unaweza ukatumia hiyo. Lakini pia vile vile mmea huu unavyouona inatibia lile tatizo la nyumba isiyokalika. Kuna baadhi ya nyumba hazikaliki, vitu vibaya vinatupiwa katika nyumba, aidha uchawi, aidha mambo mbalimbali, nyumba haikaliki. Sasa kama umefanyika uchawi wa namna nyumba haikaliki, chukua pia vile vile mzizi. Baada ya kuchukua mzizi ukausaga vizuri, au vile vile unaweza ukachoma au unga wake ule ukatumia kupigia deki katika nyumba hiyo. Basi hiyo nyumba kama haikaliki, nyumba itakalika na itakuwa vizuri kabisa kabisa insha Allahu. Lakini pia inasaidia kwa watu wenye matatizo ya kuota ndoto za kufa kufa. Wale ambao wenye ndoto za kufa, mara naota leo kafa, au naota ndoto za vifo vifo, ndoto za maiti maiti sana, ndoto za wafu wafu. Kama una matatizo hayo, utatumia umea katika mazingira ya kuoga, basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Lakini la mwisho, inasaidia kuondoa vioja katika viroja. Nikizungumza vioja, zile nyumba zinazokaa zilizokuwepo mara nyingi sana karibu na makaburi. Kuna mtu mwingine anaishi, lakini pale anapoishi jirani kuna makaburi, utakuta kuna matatizo makubwa sana, vioja vioja usiku vingi. Lakini si kwenye nyumba hizo tu, hata kama nyumba yako ya kawaida ina vihoja, ina vituko mbalimbali, basi moja katika tiba yake ukitaka kutibia katika hali ya namna hiyo, basi vile vile unapochoma au kupigia deki, hivyo vihoja vinakuwa ni venye kuondoka. Tena huu mti ndugu yangu unaweza ukaufanya kuwa ni kinga katika upande wa kinga, kwa maana Unaweza ukatumia kinga ili mtu mbaya asiweze kufika katika eneo husika, na akifika huyo basi atapata fundisho ambalo hajafunzwa na wazazi wake. Unaweza ukachukua mzizi huu ukate vipande vinne, alafu tafuta mafuta yanaitwa mafuta ya asadi. Nini maana asadi? Sio hasadi ya roho mbaya, kuna mafuta ya asadi. Mnyama huyo anaitwa asadi kwa Kiarabu. Kwa ukipata yale mafuta yake, alafu utakapochanganya weka katika pembe nne ya nyumba yako kwa manuizo, basi hapo ndugu yangu, habari zake ni kubwa sana. Kumbuka ndugu yangu, mimi niliokuletea darasa hili ni ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Kwa mara nyingine tena nimeona nikuletee ili darasa. Leo nimezungumzia mti huu ambao unaitwa mti wa moyo moyo au kwa jina lingine mtamba kuzimu. Kwa maelezo zaidi, maswali, mahoni, popote pale ulipo duniani, aidha unaotaka huu mti nikutumie huko ulipo, popote pale unataka mzizi wake, unataka majani yake, basi unaweza ukanipigia kwa namba zangu za simu hizi zifuatazo, ambao unaweza ukanipata hata kwa njia ya WhatsApp. Namba zangu za simu ni 0762664094, 0762664094. Nadhani tuko pamoja hapo. Au 0716447727, 0716447727. Kama uko nchi za mbali huko Marekani, Uingereza, Japani, Kenya, South Africa pamoja na nchi mbalimbali, kumbuka usisahau kuweka kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255762664094, au kwa Kiingereza tunasema +255716447727. Ndugu yangu, kumbuka katika dunia hii tunafundishana vitu vingine ni vizito, ili wewe uweze kujinasua na matatizo ya washirikina au wachawi. Usilale, wachawi hawalali. Ukilala kazi unayo ndugu yangu. Usikubali kulala hata siku moja, kwani washirikina na wanga nao hawalali, muda wote wanakuandama katika maisha yako. Kwa hivyo, kwa yule ambaye atakayetamani kunitafuta, nipigie kwa namba hiyo. Ofisi zangu ziko katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini kwa Tanga tuko maeneo ya Michungwani, alhamdulillah. Lakini kwa Dar es Salaam tuko maeneo yanaitwa Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani ukitaka kuipata, kama unatoka Mbezi kwenda Buguruni kupitia Ubungo, kuna njia inaitwa Mandela Road. Shuka kituo kinachoitwa Mwananchi. Ukishuka Mwananchi hapo, vuka barabara upande wa pili, uliza, sema nakwenda kwa Maalim Sheikh Suleiman Ngusura. Uliza vijana bodaboda watakuleta mpaka nilipo. Au kama unatokea huku Buguruni unakwenda Ubungo kwa njia ya Mandela Road, shuka kituo kinachoitwa Mwananchi. Uliza vijana pale wa bodaboda, vijana wa bajaji, kama anakwenda kwa Sheikh Suleiman Ngusura, watakuleta na tutajua namna gani jinsi ya kukusaidia kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa haya machache, tutakutana tena katika miti mingine. Sasa hivi tunaingia katika kipindi cha miti kuelezana zaidi ili kila mmoja aweze kufahamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.